Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Tunaondokea kwenye aya 21 kwenye sura yetu hii ya 6, Suratul An'am. Kama tulivyosema mwanzo wa sura hii, sura iliteremshwa Maka, na sura za Maka zilikuwa zinadili na washirikina waabudu masanamu, zinajenga hoja za kuthibitisha tauhidi ya Allah na kuthibitisha kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa na kuna maisha baada ya maisha haya. Tulipofikia aya ya mwisho tuliyosoma jana inasema, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum. Washirikina hoja yao kubwa ya kumpinga mtume, wamesema waliwauliza watu wa kitabu, kwa sababu ndo wao wenye msingi na asili ya dini iliyotoka mbinguni, kuhusu ukweli wa utume kwa ndugu yao Muhammad. Watu wa kitabu wakawaambia hayumo katika kumbukumbu za vitabu vyetu, muongo tu huyo. Kwa hiyo watu wa Maka wakachukua maneno ya watu wa kitabu na wakamkomalia ndugu yao mwana wao Muhammad kwamba si mtume, anasema uongo. Alladhina atainahumul kitaba, hawa watu ambao tumewapa kitabu, kama walisoma Taurati na walisoma Injili, yaarifunahu, wanamjua Muhammad. Kwa kupitia hivyo vitabu vyao wanamjua Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyowajua watoto wao, wanamjua fika. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, lakini hawa ni watu ambao wamezitia kwenye hasara nafsi zao kwa kutokuamini. Wanapinga kitu wanachokielewa na wanawapoteza wengine hawa washirikina ambao toka hapo hawajapewa mtume wala kitabu. Aya yetu tunayoondokea nayo leo, Allah anasema waman azlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mtu anayesema uongo upande wa Allah, anamzulia Allah uongo au anamsuta Allah akisema, Allah akisema maneno yake, yeye anamwambia si kweli, muongo. Huyu ni mtu dhalimu sana, kapitiliza katika udhalimu, amedhulumu haki ya Mola wake aliyemuumba. Au kadhaba biayatihi, au kama sikumkadhibisha Allah, anasema hayupo, anazikadhibisha aya za Allah zinazomfahamisha yeye uwepo wake. Sasa mtu kaletewa jambo la manufaa yake mwenyewe, alafu analipiga danadana, analitupilia mbali. Huyu dhalimu sana, tena anadhulumu nafsi yake mwenyewe, hamdhulumu mwingine, hamdhulumu Allah wala hawadhulumu waumini, anajidhulumu mwenyewe. Innahu la yuflihu dhalimun, hii ni dhulma kubwa, na anayefanya dhulma kajidhulumu mwenyewe. Kwa hiyo Allah kamalizia aya kwa kusema innahu la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi, madhalimu hawafanikiwi. Wa yauma nahshuruhum, leo mnawaona upinzani wao wababe, mpaka wameunda jeshi, wamepigana vita kupigana na mtume.
Wanamkataa kuwa si mtume, wanamkataa na Mungu wake aliyemtuma. Lakini Allah anasema ubabe wao huu wa leo, wa yauma nahshuruhum, na siku tutakapowafufua hawa tukawakusanya katika uwanja mmoja, wakaona matokeo ya maisha yao ya awali. Wa yauma nahshuruhum jami'an, siku tutakapowakusanya wote hawa. Thumma naqulu lilladhina ashraku jami'an, manake watu wote wanakusanywa kwenye uwanja mmoja. Waumini watakuwepo hapo, makafiri watakuwepo hapo, waliouliwa watakuwepo hapo, na waliowaua watakuwepo hapo hapo, walionyang'anya watakuwepo na walionyang'anywa watakuwepo hapo hapo kwenye uwanja huo huo. Wamezoza katika habari za wahi, mambo ya kufufuliwa, mambo ya dini, mambo ya moto na pepo. Wengine wakasema vitu hakuna. Siku hiyo wote watajikuta wamekusanywa mahala pamoja. Thumma, kesha kwenye mkusanyiko huo, naqulu lilladhina ashraku, tutawauliza wale washirikina. Allah anasema atauliza kwenye mkusanyiko huo, atawauliza washirikina waliokuwa na miungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atawauliza siku hiyo kwenye mkusanyiko mkuu, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wale washirika wenu mliowashirikisha na mimi wako wapi? Mliodai kwamba wana uungu pamoja na mimi, wako wapi waungu wenu ambao mliunda majeshi mkapigana vita kuwatetea na kunikataa mimi? Waungu wenu wale wako wapi mliodai kuwa ni waungu? Swali litakuwa liko kwenye audience, wanasikia wote walioko hapo, wanaulizwa wahusika wa shirki, lakini hata wasiokuwa washirikina watasikia. Thumma lam takum fitnatuhum illa an qalu, huo kwao utakuwa ni mtihani mkubwa, ni fitna mkubwa kwenda kuulizwa suala hilo siku hiyo. Kwa fitna hii hawatakuwa na la kusema zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kweli ikidhihiri uongo hujitenga. Wanaulizwa watu waliokuwa na miungu yao vyema, wanaipenda, wameabudu, wameitolea sadaka, wamefanya wakafanya wakafanya, ile miungu yenu muliosema ina ushirika nami iko wapi? Ambao nyinyi mlidai ni miungu iko wapi? Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, fitna yao hiyo haitakuwa na jawabu ya zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Tunaapa kwa jina la Allah, wallahi rabbina, ewe Mola wetu mlezi. Yani siku hiyo watamkubali. Hapa si walimpinga na wakapigana vita, siku hiyo watamtambua, watasema wallahi rabbina, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, ma kunna mushrikin, hatukuwa washirikina sisi, hatuja kushirikisha. Sasa mlimpwekesha kweli Allah? Mlimkubali? Mlimwabudu? Lakini ni lugha, mtu anayejiona anaelekea hatiani atatengeneza lugha nzuri ya utetezi. Watasema kwa kiapo, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, hatukuwa washirikina sisi, hatukukushirikisha. Sasa wanamdanganya nani hapa? Uongo huu ataufahamu nani? Unzur, Allah akasema unzur, angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, namna gani wanavyojisuta wenyewe. Angalia wenyewe wanajisuta. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani wakasema ndo nguvu yao ya maisha, ni miungu yao, siku hiyo itakuwa imewapotea. Yuko wapi Lata? Watamvumbua wapi? Hawamjui alipo.
Yuko wapi Uzza? Wao kama wao hawamjui alipo. Manata yuko wapi? Hawamjui alipo. Hubal yuko wapi? Rabbul Arbabi hawamjui alipo. Watajikuta wametelekezwa, hawana mtetezi. Wale waliosema ni watetezi wao, siku hiyo watakuwa wamewapotea. Hiyo ndo hali Allah anavyosimulia ya matukio yajayo huko mbele. Aya, bismillahir rahmanir rahim. Waman azlamu, na ni nani mtu dhalimu zaidi? Na hii usije ukasema kwamba ndo utaitumia kauli hii kuwa gradify makafiri, ukasema dhalimu wao zaidi ni huyu, kwa sababu hizi kauli ziko nyingi kwenye Qur'an. Tafsiri yake sahihi inakutaka wewe ukikuta suala kama hili ufahamu kwamba kufanya kosa hili ni dhulma kubwa, miongoni mwa dhulma kubwa, lakini huna uwezo wa kuwa gradify ukawapanga. Dhalimu wa kwanza ni huyu, wa pili huyu, wa tatu huyu. Hapana. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani dhalimu zaidi kuliko anayezua uongo kwa Allah? Anamzulia uongo Allah. Kuzua uongo kwa Allah ni dhulma kubwa, ndo maana yake. Au kadhaba biayatihi, au anayezikadhibisha aya zake Allah. Kuzikadhibisha aya za Allah ni dhulma kubwa. Na kuzikadhibisha aya za Allah si lazima useme siziamini, wala si lazima useme huu uongo, lakini ukiambiwa usiibe, halafu we ukenda ukaiba, umeikadhibisha aya ya Allah. Kwa hiyo hapo umefanya dhulma kubwa. Yaani umefanya jambo ukiwa unajua kwa makusudi, hii ni dhulma kubwa. Isomeke hivyo. Waman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman kadhaba ala Allahi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule anayezua uongo kwa Allah. Au kadhaba biayatihi, au ni nani dhalim zaidi kuliko yule anayezikadhibisha aya zake Allah. Alistifhamu inkariyun, suala imekuja aya katika mtindo wa swali, lakini suala hili maana yake ni katazo, msifanye hivyo, hiyo ni dhulma kubwa. Wa maanahu, na maana yake maneno hayo, annafyu ni kukataza, yani ni sawa sawa na kusema la ahadun azlamu, hakuna mtu aliyedhulumu zaidi mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba, kuliko mtu aliyetunga uongo wake akautupia kwa Allah, akawa kamsingizia Allah, kasema tofauti na alivyosema Allah. Huyu ni mtu dhalimu mno, kadhulumu sana. Au kadhaba bilqurani walmu'jizati, au anakuwa dhalimu sana vile vile mtu ambaye kaikadhibisha Qur'ani, kaikadhibisha aya ya Qur'ani au muujiza miongoni mwa miujiza iliyoletwa, anakuwa kafanya dhulma kubwa. Ndio maana huko nyuma watu waniomba muujiza wanapewa masharti, lakini mkikufuru baada ya muujiza huu nitaangamiza. Sawa, tumekubali. Wakikufuru wanaangamizwa kweli, kwa sababu wamefanya dhulma kubwa. La ahadun azlamu, hakuna yoyote aliyepitiliza mipaka katika dhulma, aliyedhulumu sana, Mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba au kadhaba bilqur'ani walmu'jizati albahira, ni mtu dhalimu sana ambaye kazua uongo upande wa Mola wake Allah, au kakadhibisha aya au muujiza ulioletwa na mtume kwa idhini ya Allah. Wasamaha sihran, muujiza kauona yeye akasema hadha sihrun mubin, huu uchawi wa wazi. Anaona muujiza umefanyika, yeye anageuza maneno anasema huu uchawi, kwa hiyo huyu mchawi. Kitu anaona na elimu yake fika inampa hichi kimefanyika kwa uwezo wa Allah, lakini tukikikubali tutampa kichwa huyu jamaa ambaye sisi tunapingana naye. Kwa hiyo tutengeneze kitu kitakachokuwa tofauti, waseme huu uchawi, hapa katufanyia kiini macho, hapa kafanya hivi. Kwa hiyo hii ni dhulma kubwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, wa kalimatu au, hapo Allah katia neno au, iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi. Analizungumza hili neno au lilidhani bi anna kullan min aliftira. Hiyo au hichi au hichi inafahamisha kwamba hivi vitu viwili sawa sawa, vyote ni uzushi. Ikiwa Allah kasema, wewe ukasema muongo, au kaleta aya au muujiza ukasema si muujiza, ni uchawi, hivi vitu viwili ni makosa sawa sawa. Kullan min aliftirai wa takdhibi, yote mawili haya yana hadhi moja, ni kuzua uongo au kukadhibisha. Yote mawili yana nguvu moja. Watakdhibu wahduhu balighun ghaya aliftirat fi dhulmi, kule kukadhibisha tu kitu ambacho ni cha uhakika, wewe ukakadhibisha, kukadhibisha tu kwenyewe peke yake kunafikia upeo wa juu kabisa wa kuchupa mipaka katika dhulma ya mtu kujidhulumu nafsi yake. Maana unalikataa jambo baada ya kudhihiri hoja, baada ya kuonyeshwa miujiza au kuletewa aya, alafu wewe ukajifanya bingwa zaidi ukapindua maneno. Ni dhulma iliyopindukia mipaka. Fakaifa, inakuwaje watu wafikie kiwango hicho, wafanye makosa hayo? Wahum qad jama'u bainahuma, wameyafanya yote mawili, wamezua uongo na wakakadhibisha. Ikiwa moja tu ni mzigo mkubwa katika hayo mawili, sembuse tena walioyachanganya yote mawili, kuzua uongo kwa Allah na kukadhibisha aya zake. Faathbatu ma nafahu, faathbatu ma nafahu Allahu wa nafau ma athbatahu. Watu hawa wamefanya mambo kinyume nyume, wamepindua shilingi, wameyathibitisha kwa vitendo yale ambayo Allah kayakataa, wao wanafanya, na yale Allah aliyoamrisha yafanywe wao wakayakataa na kuyadhibiti. Yani ni mapinduzi ya wazi wazi yanafanyika. Kama Mungu wenu anataka hivi, sisi tutafanya tofauti. Wamefanya makosa mawili pamoja. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah amewalaani au awalaani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini watu wanapotoshwa kiwango hichi? Huwa unakuja ukweli wanaukataa, wanaelekezwa jambo wanapinga, wakati wameumbwa wanapingana na muumba wao. Qatalahumullahu, Allah awalaani, anna yufakun, inakuwaje wanapotoshwa kiasi hichi? Innahu la yuflihu dhalimun, Aya imemalizia kwa kusema hakika madhalimu hawafanikiwi. Mafanikio, alfalahu, ni mtu kuondoka duniani akawa akapata radhi ya Mola Rahmani. Sasa hawezi mtu, kwa sababu yeye hapa duniani kiongozi, anaheshimiwa na watu wake. Hapa duniani yeye ni tajiri, uchumi wake unamwezesha kufanya kila analolitaka. Hapa duniani yeye ni mkwasi, maamuzi yake yanakuwa ni sheria kwa watu wengine. Sasa mtu huwa na tamaa akaona, madam duniani niko hivi, hata kama yanakuja hayo maisha mengine nitakuwa niko vizuri zaidi kuliko hivi. Anategemea akiondoka hapa kwenye maisha haya, anakokwenda pia kuna mafanikio. Atayapata wapi mafanikio? Ndo Allah kamalizia hivi, innahu la yuflihu dhalimun, mafanikio ya akhera hayapatikanwi na watu madhalimu. Na hawa ndo tumeambiwa ni madhalimu sana, wenye makosa haya mawili ni madhalimu sana, wanadhulumu nafsi zao. Kwa hiyo dhalimu hawezi kufanikiwa baada ya kuondoka hapa, anakokwenda hakuna mafanikio yoyote. Lakini wenyewe wanajipa moyo, wanasema wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, kama ni kweli yako hayo marejeo, nikirudi mimi kwa Mola wangu mambo yangu mazuri zaidi yatakuwa kuliko hapa. Sasa mimi mtu na mali zangu, anafikiri ile akishakufa akaenda huko akiamshwa, anaamka na mali zake vile vile na viwanja vyake vyote anavyo, anafikiria hivyo. Sasa asitegemee mafanikio mtu anayekinzana na muumba wake. Innahu la yuflihu dhalimun, hakuna mafanikio kwa watu madhalim. La yuflihu almuftari wala almukadhib, hawezi kufanikiwa mtu anayezua uongo wala mtu anayekadhibisha. Hawa ni madhalimu, kwa hiyo hawawezi kufanikiwa. Wa fihi isharatun ila anna mudda'i risala, maneno haya ni ishara yanaashiria kwamba mtu anayedai utume, lau kana kadhiban, kama anadai kitu cha uongo, anamzulia Allah uongo, anasema mimi mtume wa Mungu wakati hakutumwa, anakuwa ni dhalimu. Ishara ya kwamba nyinyi mnasema huyu jamaa yenu muongo kwa kudai kwake utume, ndo maana mnampinga. Miujiza anaonyesha, mnasema kafanya uchawi. Sasa kama yeye ni muongo halafu anatumia na batili ya uchawi, atakuwa yeye ni dhalimu. Nyinyi ndo mmepatia, mnaoabudu masanamu mkamkataa Mola wa kweli. Lakini upande wa pili, itakapokuwa yeye ni mkweli kwenye analolisimamia, nyinyi ndo mtakuwa waongo. Kwa hiyo yoyote kati yenu atakayeondoka duniani na sifa ya dhulma hafanikiwi. Innahu la yuflihu dhalimun. Kwa hivyo anna man iddaa, anna mudda'i risala, mtu mwenye kudai utume, na kwa sababu utume ulionekana ndo dili wakati ule, Muhammad kapata nguvu, jina lake limepaa kwa sababu ya utume. Wakajitokeza watu wengi siku zile, utume ikawa ndo ishu, wakadai utume wengi mno, akina Musailima na wengineo. Maana mjini pakiingia jambo inakuwa tena watu wanachukua tenda, kana ili tupate kiki na si tupae, lazima tujitangazie kwa watu wetu utume, maana hili jambo ndilo lililoshika nafasi mjini sasa hivi, ndo habari ya mjini. Kwa hiyo tunataarifiwa kwa mujibu wa aya hii, mwenye kudai utume laukana kadhiban, kama kwenye madai yake hayo ni muongo, lakana muftariyan ala Allahi, anakuwa amemzulia Allah. Maana ndo anasema mimi Allah ndo kanituma kwenu, halafu muongo hajatumwa. Kwa hiyo atakuwa yeye ndo aliyefanya iftiraa, kazua. Fala yakunu mahalla lidhuhuri almu'jizati, Kama ni muongo, anadai ni mtume wakati sio mtume, hana uwezo wa kufanya muujiza, mtu muongo. Sasa nyinyi tuchukulie mnachokisifia kwa huyo mtu wenu iwe ni kweli muongo, basi uongo wake utakuwa uko kwake mwenyewe, atadhuriwa na uongo wake. Lakini je, nyinyi hicho mlichoshikilia nyinyi ndo mmepatia, ndo wa kweli? Kusema Mungu mmoja hatoshi, tuna waungu wengi. Idhini hiyo mmeipata wapi kwamba Allah kaidhinisha, karuhusu, pamoja naye mchague, mufanye, mtengeneze miungu mingine? Nyinyi ni wa kweli kwenye mnalolisimamia? Kama na nyinyi sio wa kweli, mtakuwa mmefanya kosa lile lile. Kwa ujumla, innahu la yuflihu dhalimun. Leo mpo hapa, ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah nyote ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, anakwenda kukupeni detailed report, detailed information, kile mlichokuwa mnakisimamia mnakifanya duniani.